Yes.
Yaani Mungu ameachilia neema ya kila kitu kwenye maisha yako.
Ndio.
Kama pesa unayo, kama magari unayo, lakini unachokihitaji ni amani ya moyo.
Amen. Amen. Oh yes.
Amani ya moyo imekosekana katikati ya maisha yako. Amani ya moyo imekosekana katikati ya ndoa yako.
Amina. Ndio.
Amani ya moyo imekosekana katikati ya familia yako.
Ni kweli.
Watu wakikuangalia nje wanakuona ni kama mtu unayecheka na kufurahi, lakini maisha unayoishi katikati ya nyumba yako ni siri yako wewe pamoja na watoto wako.
Oh yes. Kweli kabisa.
Maisha unayoishi pamoja wewe na mke wako ni siri yako wewe pamoja na mke wako.
Kabisa kabisa.
Watu wakiangalia wanakuta ni watu ambao mnacheka, watu wakiangalia ni watu ambao mnafurahi.
Ndio.
Kumbe kuna watu katika maisha yao Mungu amewapa vitu vyote, lakini kuna sehemu tu wanamhitaji Mungu aweze kuwasaidia.
Amina. Oh yes.
Nisikilize mtu wa Mungu unayenisikiliza, kupata pesa sio jawabu la mambo yote.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo pesa inaweza kufanya na kuna baadhi ya vitu ambavyo pesa haiwezi kufanya kwenye maisha yako.
Amina. Oh yes.
Pesa haiwezi kukupa amani ya moyo ambayo ni ya kudumu kwenye maisha yako.
Amina.
Pesa inaweza kukupa amani ya muda. Unaweza ukawa una mawazo, kuna vitu vimekukwaza, lakini pesa ikakutuma uende kunywa pombe.
Ndio. Oh yes.
Pombe unapokunywa inakupa amani ya muda, lakini pombe inapoisha katika kichwa chako, inapoishi kwenye akili zako, amani ile ya muda ambayo ulikuwa nayo inaondoka.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Basi ni nani ambaye anaweza kukupa amani ya kudumu? Ni Kristo peke yake aliye mbinguni.
Oh yes. Amina.